Wema Sepetu ameamua kushusha michambo baada ya kuona sasa kuna watu ambao wanajaribu kufuatilia maisha kwake, na hivi sasa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa watu wengi sana wakijaribu pia kufuatilia akaunti yake ya Instagram na kutoa ushauri. Sasa alichokizungumza kwamba hivi sasa Watanzania wanaonekana pia kumshobokea baada ya kuonekana kwamba ana mimba. Sasa alichokiweka wazi ni kwamba hataki shobo na hataki Watanzania waendelee kumfuatilia kama kawaida, kwa kuwa kipindi ambacho walikuwa wanateseka Watanzania wengi sana walikuwa wanatumia muda huo kuweza kumtukana, lakini hivi sasa tayari imeshaonekana ya kwamba ni kweli na mimba, Watanzania shobo zimeanza kuwa ni nyingi, na ndio maana ametoa taarifa na kuwapa onyo kali wale ambao wanamshobokea na kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mumkome. Yani tena kaweka msisitizo na kwa herufi kubwa kwamba mnikome, yani kwa sababu sasa hivi yupo katika hali ambayo inaleta matumaini ya kwamba ana mimba na soon tu atajifungua salama. Sasa ni kauli pia ambayo ameshaona kwamba Watanzania ni wanafiki. Kipindi ambacho walikuwa wanateseka Watanzania wengi sana walikuwa wanamtukana na kumsema, lakini kwa kuwa siku hii ya leo na siku zingine ambazo tayari zimeshaonekana dalili ya wazi kwamba atajifungua muda sio mrefu, Watanzania shobo zimekuwa ni nyingi. Hivyo nafikiri kwa sasa hivi dada Wema Sepetu hataki shobo na mtu wa aina yote, sio kwa mtangazaji, sio kwa rafiki yoyote na sio kwa shabiki yoyote. Hataki kuongelewa na hataki kuzungumziwa kuhusiana pia na mimba yake ambayo hivi sasa inaleta matumaini.